Pande fulani za asili na kukutanisha na mrembo anaitwa Black Queen.
Napenda naichukulia poa.
Huyu hapa ni mwana hip hop upcoming, kwa sababu tunavyozungumzia hii game ya music lazima iwe na generation mbalimbali. Sasa watu ambao wanakipokea kijiti this time ni pamoja na Black Queen, anaendeleza movement zake za music, ni mwana hip hop mrembo ambaye anafanya hip hop by the way.
Naambiaga lakini hata hiyo koti hapo mtandao watasema
Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Shafila Acha TZ.
hata Black Queen kidogo.
Bana, tufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Mambo ni aje?
Basi fresh inakuaje?
Kama kaa.
Mm.
Bana, pande za Chuga vipi?
Ni fresh, na maana tuko fresh, tumepoa nini, hatuna wengi.
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Bana Black Queen, kwa nini unafanya hip hop?
Nani huyo?
Na kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nijikuta
Alalalala.
Nani huyo?
natokea kufanya na kuweza kwa hiyo ikabidi
Nani?
Huyu hapa ni mtu amelike video yangu
nifanye tu hip hop yangu. Mm.
Najua unapokuwa unafanya music au kitu chochote ambacho unakifanya kina
hakuna like mamuziki bwana.
Mm.
sababu, lakini mbali na sababu kuna watu ambao unawatazama pale kama mamenta, kama ma role model na vitu vingine kama hivyo hapo.
Mm. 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 Mm.
Kwa Black Queen umekuwa inspired na nani?
Na mimi nimekuwa inspired na Young M.A since na grow up namuona anavyofanya nini.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya ndo nika decide kufanya pia.
Okay.
Mm.
Lakini popote pale hapa Chuga Black Queen anapokuwepo, wanakuwepo pia part ya Fidovato, eh?
Mm.
Vato ana nafasi gani kwenye game yako ya muziki?
Ni kiongozi wangu sababu niko under Vatolocal.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, kwa hiyo ndo maana unaona tuko close sana.
Okay.
Mm.
Ehe, sasa kwa hiyo Vatolocal ni management ambayo unafanya nayo
Labda maneno tu
Yeah man,
kazi.
maana watachukua huko
yeah, exactly.
Mpaka this time project zinasemaje, zipo ngapi
wanafanya kula kinyang'anya baba.
Ione kama calligraphy.
na movement na
Sijui kama calligraphy.
Project imetoka moja. This is Arachuga.
okay.
Watasema hii imeenda, hii imeenda.
Everybody knows imeshaingia trendy. Sasa hivi ipo kwenye top music video.
Iliishe basi afu ni ya kwangu.
Oh yeah.
Yeah, namshukuru Mungu inafanya vizuri sana sana sana. Na inasusika.
Pia watu wanasema kwamba Black Queen amekuja kama vile kukata moto wa Dipperrato. Is that true?
Unaacha watu waongee wanavyoongea, lakini sababu ndio opinion zao, ila mimi sijaja kumkata Diva sababu Diva pia ni sister ambaye kwanzia na kwa mwenyewe anajua.
Nimelipa hii haki ya Mungu hata kama ndo
Okay.
Kani inspire sana, namwangalia sana. Ya ila ni sister tu, yaani mwanangu.
shawarma ale shawarma.
Ya ila sasa ndio hivyo, unajua mashabiki wakishaongea wameongea, huwezi wazuia eti msiongee.
Watu wanasema kwamba mwanamke kufanya hip hop kama vile anakuwa anaukataa mwanamke wake.
Mm.
Watu wanazungumza mambo mengi the way tu inavyochukuliwa hip hop na jamii yetu ya Kitanzania.
Ila ameniambia mimi niwajibie.
Mm.
Changamoto kama hizo zinakufikia pia?
Sana.
Okay.
Ya sana.
Kwa hiyo tunazihandle vipi?
Unajua yani kwa Tanzania yetu sisi, yani mtu akishaona unafanya hip hop anataka uvae ile yani makucha sio manini.
Eti wanasema una collabo na Chido hivyo watu wanatafutaga maneno
Oh yeah.
Hawataki uwe real.
Fido.
Umeona?
Bless kutokea collab na Chino tunagonga.
Yeah, even mimi kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa kweli.
Afu vitu umeweka mafuta.
Ya saa nyingine mtu yani comment pia nini zinaumiza,
Ah, sijaweka.
Wanaonekana kama kamchumba.
lakini sasa utafanyaje?
Oh yeah.
Ah, ina si mwaka sasa hivi.
Yeah, inabidi tuendelee na siku zinavyozidi kwenda sasa.
Yeah.
Ninavyozidi kuongeza watu ndio hiyo changamoto inazidi kuwa kubwa.
Okay.
Yeah, mimi nijue itaisha lakini ndio inazidi sasa kuwa kubwa.
Oh yeah.
Mm.
Sasa kwa Chuga najua tuko vizuri.
Mm.
Focus ikoje kwa pande zingine sasa za Tanzania pia watu wakujue kama anavyojulikana Fidovato, kama anavyojulikana Sinza Star Mansuli, basi Black Queen unapokuwa
Mm. Mm.
Fido Black, so Fido
unamzungumza hata Musoma huko watu
Mm.
mdogo wake Fido.
waweze kumjua. Mikakati ikoje wewe pamoja na Vatolocal in general?
Kazi zitaongea na kazi zinaenda. By the way, kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijui, yani muda utafika.
Oh yeah.
Sababu sisi hatu move haraka, sisi tuna move correctly.
Okay.
Una collabo na
Umeona?
Yeah.
JSB.
Yeah, kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri. Wewe imagine tu kama yo this is Arachuga imekuja nimefanya hivyo na ndo wa kwanza.
Yeah.
Hatuna majaribu.
Imagine inayofuata inakuwaje?
Unadhani kwamba ni ukali tu wa wimbo au pia management uliopo ndo sababu ya ngoma kufanya vizuri?
Why collab na JCB?
Ukali wa nyimbo ngapi kwenye management kubwa na Zenji.
Niko shule la collabo.
Oh yeah.
Mtoto mkali huyo, mtoto naye pia.
Yaani ukali wa nyimbo, bro katisha, mimi nimetisha, director naye katisha vile vile na team nzima kwa ujumla.
Oh yeah.
Mm.
Tutarajie kazi mpya lini kutoka kwa Black Queen?
Anytime, hata sasa hivi, yani watu wa stay tuned.
Au sio?
Mm.
Zote zinafanyika pale pale na Zumeka Records.
Pale pale.
Mdundo unatengeneza nani?
You guys mko amazing.
Lip Touches pamoja na brother kaka mkubwa Defextron.
Oh yeah. Au sio? Bana, neno moja kwa mtu ambaye anakutazama sasa kupitia VOT Media.
Okay, mi kwanza natoa big shout out sana kwa watu wote ambao wanakuwa wana support good music.
Oh yeah.
Ya waendelee tu kusupport. Ya ma Black Queen, Vatolocal tunakuja na mavitu mengi sana.
Unaongeleaje movement za mapacha?
Oh yeah.
Yeah man, so stay tuned, mavitu ni makali sana all the way from 88 Town.
Mapacha ndo kina nani? Unawajua?
Yeah man.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi.